Kwa kweli kwanza tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa mapenzi yake makubwa alionayo kwa wananchi wake wa Zanzibar na kwa wapenda michezo wote Zanzibar na nje ya Zanzibar ambao wameamua kuja kuenjoy fainali ya NMB Mapinduzi Cup 2026. Yeye kama mlezi, kama mwanamichezo nambari moja, kama kiongozi wa mapinduzi haya kwa sasa akiwa mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ameona ni vyema awasaidie, awafurahishe washabiki kwa kununua tiketi zote za mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni kweli, hiyo taarifa ni ya kweli kwamba Mheshimiwa Rais amenunua tiketi zote za mechi ya kesho. Sasa sijui ataingia hasara ama atapata faida. Kuingia hasara ni kuona uwanja mtupu wakati yeye amelipia tiketi zote. Kupata faida yeye ni kupata furaha ya kwamba nimenunua tiketi zote na watu wamezitumia. Kwa hiyo tuwashawishi, tuwashauri, tuwakumbushe wananchi kwamba ukija kesho kwenye fainali ya NMB Mapinduzi Cup, sio tu unakuja kuenjoy football, sio tu unakuja kuenjoy burudani zitakazokuwepo, lakini kumbe pia utakuwa umeenjoy fedha kutoka mfukoni kwa Mheshimiwa Rais ambayo yeye katoa kakununulia we tiketi ya kuja kesho kuburudika hapa. Kwa hiyo niwakaribishe kesho sisi hapa, ukiachana tu na kwamba kuna fainali hiyo ya NMB Mapinduzi Cup, lakini pia tuna tukio la uzinduzi wa huu uwanja ambao sawa watu wanasikia Gombani Stadium, Gombani Stadium, lakini hii ni Gombani Stadium mpya, sio ile ambayo watu wanaijua iliyojengwa miaka ya 90. Gombani Stadium ya sasa ina hadhi nyingine kabisa ambayo Mheshimiwa Rais aliamua pia kuingiza mkono mfukoni kusema nataka wananchi wapenda michezo wa kisiwa cha Pemba na wao wale raha ya football. Kwa hiyo kesho tutakuwa tuna tukio ile la uzinduzi wa uwanja baada ya ukarabati, lakini tuna tukio la uzinduzi wa uwanja mpya upo hapo nyuma ya uwanja huu ambao ni uwanja wa wilaya ya hii ya Chake Chake. Tutakuwa pia baada ya hayo tutakuwa pia na shamra shamra hapa nyingi zitafanyika. Na baadaye tutakuwa na hiyo raha ya football yenyewe kati ya Azam dhidi ya Yanga ambapo mshindi atachukua 150 na atakayeshindwa atachukua 100. Manake wote sasa hivi wana 100, isipokuwa yupi ataongeza 50 tutamjua kesho Mungu akijali.